Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko Mabibo sokoni na huyu ni makamu mwenyekiti wa soko hili la Mabibo jijini Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti Juma Chombo, karibu sana WEMU Online TV.
Kwanza nishukuru mwandishi kwa kutembelea leo hapa. Kama nilivyojitambulisha awali, majina yetu Juma Chombo, ni makamu mwenyekiti wa soko la Mabibo Mbuzi. Kwa kweli soko letu lina changamoto mbalimbali, lakini miongoni mwa changamoto hizo kama viongozi tunazisimamia ipasavyo kuhakikisha kwamba soko letu linakuwa salama. Kwa upande wa vijana ambao umeona wengi wengi wanazagazaga humu ndani, au vijana ni miongoni mwa vijana ambao wale wametoka mitaani, wengi walikuwa hawana shughuli za kufanya. Leo kwa kuitikia wito wa serikali juu ya vijana kujiajiri, tumeona ni vyema tuwapokee. Tumewapokea na tunawapa shughuli mbalimbali kupitia zile ambazo nafasi zao wanazihitaji wafanye. Japo tuna changamoto baadhi ya vijana wengine wanakuja si vijana wazuri sana, wapo kwenye vilevi vya aina mbalimbali. Na kama kamati tumejitahidi kuhakikisha kwamba vijana hao tunasimama nao ili kuwarekebisha na kuwabadilisha maisha yao yale ambayo wanazoea. Tushangaa kwa kukutana na vijana baadhi yao wakawa si miongoni mwa vijana wema, lakini hao pia tuna utaratibu wa kufanya operation kila baada ya mwezi, na anapofikia siku hiyo tunahakikisha kwamba tunakamata vijana wale ambao wanashindwa kufanya shughuli za msingi na baada yake wanajiingiza kwenye mazingira ambayo tofauti na tulivyokuwa tumewapangia. Hilo pia na tunafanikiwa kwa kila mwezi, na mpaka sasa hivi tunavyosema vijana wengi sasa hawapo wale ambao wenye tabia hizo, hata kama watakuwa kwa uchache sana, tena kwa njia ya siri sana, lakini wengi hawapo. Lakini vile vile nikisikia changamoto nyingine hasa kwa mwezi mtukufu unaokuja wa Ramadhani, kwa maana ya bidhaa. Muda huu wa Ramadhani unakuja, wanunuzi wengi wanakuwa na utaratibu wa kulalamika bidhaa zinapanda. Sisi kama kamati tunaliangalia kwa makini kwa kwamba tunajua kabisa bidhaa hizi zinapanda kwa sababu ya mambo mbalimbali, sambamba na kulingana na usafirishaji na gharama za vyakula kupanda. Lakini pia tunakuwa na utaratibu wa kukaa na wafanyabiashara kuwaelimisha pale wanapoona kwamba faida inatosha kiasi, wafanye hivyo ili walaji waweze kulizoea soko letu na kulipenda.
Na maembe katika soko lako mwenyekiti makamu, kwa embe moja linapatikana kwa shilingi ngapi?
Kwanza katika hilo tushukuru, msimu wa maembe ni msimu ambao msimu haswa. Embe sasa hivi mpaka shilingi 100, 200, 300, 400 unapata. Hii inaonyesha kwamba msimu huu wa embe umekuwa maembe ni mengi, na sio katika soko letu tu, katika masoko mbalimbali. Japo kwamba soko letu sasa ni soko kubwa kwa Dar es Salaam na tunapokea mizigo mingi kuliko masoko mengi. Lakini niseme tu kwa matunda si embe, kwanza matunda ya embe, parachichi, nanasi na kadhalika, bei yake ni nafuu, wateja karibuni sana.
Na kwa upande wa ndizi,
Ni kweli kwa upande wa ndizi katika msimu huu zinaingia kiasi kwa asilimia kubwa sana, na kama kawaida ya miundombinu ya soko, lakini tuseme tu soko kinachouza ni uingiaji wa bidhaa. Kama bidhaa zinaingia kwa wingi, basi bidhaa hiyo zinashuka, na zikiwa chache bidhaa zinapanda bei. Kwa muda huu niseme tu ndizi zina uchache kiasi, lakini si kwamba zimefika mahali pa kuwafanya walaji washindwe, bado wanazipata kwa bei nafuu kiasi.
mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Mabibo sokoni na huyu ni makamu mwenyekiti wa soko hili Juma Chombo. Unawaambia nini wateja wako kwa habari yao vijana? Pengine mteja akaingia akawaona akawa anaogopa.
Mimi kwanza niwaambie tu wateja wetu wawe salama, kwa sababu hawa vijana wanapoingia katika eneo hili hakuna mtu yeyote mwenye kuonyesha tabia ile ambayo alizoea huko nyuma. Eneo hili lina ulinzi wa kutosha, tuna walinzi shirikishi. Soko letu lina kamati 5, lina vitengo 5. Ndani ya vitengo hivyo kila kitengo kina kamati yake ya ulinzi. Sambamba na hilo pia viongozi wa soko wenyewe, nikiwa kama makamu mwenyekiti wa soko, tuna kamati ya ulinzi ya vijana 15 ambao vijana hao kwa hakika kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba soko linakuwa salama muda wote. Na nikuthibitishie mwandishi kwamba haijawahi kutokea mnunuzi wa aina yoyote kuingia ndani, aidha akakabwa au kuporwa mali yake au kupoteza kitu. Muda wote soko liko salama, na niwaambie tu walaji, karibuni sana, ondoeni hofu. Hawa vijana tunawasaidia kwa kuwabadilisha tabia zao, kwa sababu hili ni eneo tunahakikisha kwamba linastahili vijana wote wapate ajira kupitia eneo hili.
Na hili ndio soko la Mabibo lenyewe, mtazamaji wa WEMU Online TV. Matunda kama yote unavyoona, haya ni maembe, kuna kila aina ya bidhaa hapa, kuna maparachichi. Kwa hivyo unakaribishwa sana katika soko hili la Mabibo. Vijana wanafanya kazi kama hivi na wateja wao, mambo safi kabisa.
Bana, vipi hali? Sasa mimi nafikiri umeshaanza sana naingia bwana. Choka leo. Kwa changamoto moja. Kuna changamoto.